Na Balozi Emmanuel Nchimbi ni ndugu yetu, kijana aliyezaliwa na kulelewa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni mtu muungwana sana na kwa sasa ndiye mgombea mwenza wa CCM akikokotana na Dr. Samia Suluhu Hassan, dada yetu, kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upepo wa siasa za Tanzania hivi karibuni umemnukuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akisema hadharani kuwa hakuna raia yeyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye mamlaka ya kuzuia uchaguzi mkuu. Dr. Nchimbi ameyasema hayo akibeza ile kauli mbiu ya Chadema ya no reforms no election.
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Dr. Nchimbi kwa hakika anayasema haya, pengine anaikumbuka ibara ya 74(1) inayojenga mamlaka ya kufanyika uchaguzi katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye ndugu yetu Dr. Nchimbi anajipa upofu wa maneno ya utangulizi katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanayosema haya kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza kutekelezwa katika jamii ya demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa linalowakilisha wananchi na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Kwa hiyo basi katiba hii imetungwa na bunge.
And we wish that we could say Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani. There's always just a chance. Jabulani. For you to find romance. Jabulani. You can sing and dance and love and feel Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katiba hii imetungwa na bunge ambalo ni sisi tukiwakilishwa na wabunge wetu. Ukiwafuatilia wa Chadema na ile nia yao ya no reforms no election, nadhani wamejadili ndani ya chama chao jambo hilo, kisha sasa wanawaambia Watanzania ili kuwashawishi kwa hoja zao, na huko ni kuheshimu misingi ile ile ya kutambua ibara ya 74(1) iliyoamuliwa na sisi na pia kuheshimu utangulizi wa katiba kama unavyosema hapo awali. Ndio kusema Watanzania kwa umoja wao wanaweza kuamua lolote juu ya uchaguzi mkuu, na ni kosa kubwa kwa mgombea mwenza wa CCM kutamka hadharani maneno haya ati kuwa hakuna mwenye mamlaka ya kuzuia uchaguzi mkuu, maana mamlaka ya kufanyika uchaguzi mkuu yaliamuliwa na sisi kupitia bunge. Kinachoamuliwa na sisi kinaweza kutanguliwa na sisi. Kwa kauli hii sasa, baadhi ya wachunguzi wa mambo wanamtilia shaka Dr. Emmanuel Nchimbi kwa mambo makubwa matatu. Moja ni hilo nililokwisha lisema, na jambo la pili ni juu ya mahusiano yake ya karibu na Profesa Elisante Ole Gabriel ambaye ni mtendaji mkuu wa mahakama. Wanaolitazama hili jambo hili wanakwenda mbali kuwa ukitaka kumfahamu mtu tazama rafiki zake na huka zao. Kwa Profesa Ole Gabriel ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa wizara kadhaa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni msomi mzuri, lakini kuna hoja kubwa ya kujipenda sana yeye mwenyewe na kuliacha kundi kubwa kuwa linabaki bila yeye kushtuka. Akifanya hivyo maksudi, huwa ukitazama kuwa ni ubinafsi. Watafiti wa hilo wanakwenda mbali hata kuhoji ilikuwaje Dr. Samia Suluhu Hassan alimpeleka Profesa Elisante Ole Gabriel kuwa mtendaji mkuu wa mahakama wakati mahakama hawana trade union, yaani vyama vya wafanyakazi kuwatetea wafanyakazi. Je, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazo taarifa sahihi za baadhi ya watendaji wake? Ikumbuke kuwa hata muhimili wa mahakama Wapo Watanzania ambao ni ndugu zetu wa damu, wanahitaji viongozi wazuri ili watoe haki kwa wote. Mahakama inahitaji mtendaji mkuu, mtu ambaye anajali maslahi ya wengi. Wanaohoji hilo wanadai kuwa Watanzania wanaifahamu mno tena sana jamii ya Wamasai ilivyo jamii karimu. Wakichinja mbuzi wanakula pamoja, wakichinja ng'ombe wanakula pamoja. Wamasai sio jamii ya watu wa binafsi, sio jamii ya wachoyo. Wanaohoji hilo wanakwenda mbali hata kuhoji kabila la Profesa Elisante Ole Gabriel. Wanaohoji hilo wanatazama, je, inakuwaje Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa jirani na ndugu huyo? Hoja si kwamba Dr. Nchimbi watu kumchagulia marafiki, na hoja kwamba sio hulka ya Profesa Elisante Ole Gabriel. Hoja ni misingi tu ya ndugu hawa wawili kushika nafasi za umma na maslahi ya umma kwa Watanzania, umma walio wengi.
Hold me like the river Jordan, and I will then say to thee, you are my friend. Carry me like you are my brother. Love me like a mother. Will you be there? Weary, tell me, will you hold me? When wrong, will you scold me? When lost, will you find me? But they told me a man should be faithful and walk when not able and fly till the end, but I'm only human. Everyone's taking control of me. See that the world's got a hold of me. I'm so confused when you show to me. You'll be there for me and it's scaring not to bear me. Show me, show me, yeah. I'm only human. Hold me, yeah, yeah, yeah. I'm only human. Carry, carry it, yeah. I'm only human. Need me, lift me up, lift me up. I'm there. Don't be, yeah. Woo! Get lonely sometimes. I get lonely, yeah. When you be there, lift me up, hold me up, lift me up sometimes, up sometimes.
Jambo la tatu ambalo sasa Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa CCM, yeye mwenyewe anatiliwa shaka, maana kwa muda mrefu amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa. Katika kipindi cha ujumbe wake huo, CCM Zanzibar imelalamikiwa kuvunja katiba mara kadhaa. Je, upi ulikuwa msimamo wa Dr. Emmanuel Nchimbi mwenyewe? Huo msimamo wake utusaidie kupima mwenendo wake kama CCM itashinda uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 kwa nafasi ya urais. Kama alikuwa na msimamo thabiti, je, ulikuwa upi? Kama hakuwa na msimamo thabiti, Je, ataweza kuiwakilisha vyema Tanganyika katika mazingira magumu kama haya, ikiwa katika kwapa la muungano, huku CCM Zanzibar wakiwa huru kufanya watakavyo? Kwa hakika msikilizaji wangu Mwanakwetu, mambo hayo matatu ni machache kwako. Nadhani itakuwa hekima kwa sasa nikupe jambo la nne na la mwisho kwa leo ambalo lilitokea wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya nne. Nyakati za serikali ikiwa ukingoni, utawala wa serikali ya Rais Jakaya Kikwete awamu ya nne, kuliibuka kashfa ya operation Tokomeza Ujangili. Katika balaa hiyo nchi nzima kuliibuka malalamiko mengi. Wapo watu waliopata vilema vya kudumu, wapo watu waliobakwa na wapo watu waliokufa katika harakati za operation hiyo. Na bungeni wabunge walikuwa wakali mno.
And my tribulations, through our doubts and frustrations, in my violence, in my turbulence, through my fear, in my confessions, in my anguish, in my pain, through my joy and my sorrow, in the promise of another tomorrow. I'll never let you part, for you're always in my heart.
Akiwasilisha taarifa hiyo, Mheshimiwa James Lembeli ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira amesema operesheni hiyo imekuwa tatizo kubwa na ni lazima viongozi wawajibishwe.
Kwa kuwa Mheshimiwa Rais aliunda wizara mahususi kwa ajili ya kuendeleza sekta ya mifugo nchini, akitambua umuhimu wa sekta hiyo kwa uchumi wa taifa, na kwa kuwa Tanzania ni ya pili kwa wingi wa mifugo barani Afrika, ni wazi kwamba adha wanazokumbana nazo wafugaji ni matokeo ya kutokuwepo sera na mipango madhubuti ya muda mfupi na muda mrefu. Hivyo basi, Bunge inayoshauri serikali kumtaka Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kujipima na kuona iwapo bado anastahili kuendelea kuhodhi wadhifa huo.
Baada ya kuwasilishwa kwa taarifa hiyo, hali ya hewa bungeni ilibadilika baada ya Mheshimiwa Naibu Spika Job Ndugai kuchukulia taarifa hiyo kama ni jambo dogo, na hivyo wabunge walianza kusimama mfululizo wakiomba miongozo kushinikiza muda uongezwe ili kujadili jambo hilo.
Airisha kwa muda, airisha kwa muda, taarifa wabunge wapate. Turudi hapa baada kama ni ya saa moja ya nusu saa tujadili. Huwezi kusema kwamba kamati imemaliza kazi saa 7 usiku alafu toka saa 3 mpaka sasa saa 6 na dakika 7 eti taarifa haijachapishwa. Bunge gani?
Na ndipo Mheshimiwa Ndugai alipolazimika kusitisha bunge kwa muda ili kamati ya uongozi ikae.
Yaliyojiri hapa ambayo sote sasa tumeyaona na kuyasikia yaliyofanyika hapa, mimi nadhani ni busara sana kwamba kamati ya uongozi ikutane mara moja. Nadhani tukiwapa muda wa nusu saa unaweza ukawatosha.
Baada ya wabunge hao kurudi ukumbini na kuanza kuchangia katika taarifa hiyo, waziri kivuli kutoka kambi ya upinzani Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa alimtaka waziri mkuu na mawaziri wote waliotajwa katika taarifa hiyo wajiuzulu, huku Mheshimiwa Kangi Lugola, mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, akimtaka waziri mkuu ajiuzulu kulinusuru taifa.
Niwakumbushe Watanzania na wabunge kwa ujumla, you can hate the government, still you can love the country. Unaweza ukaichukia serikali lakini bado ukawa mzalendo. Na kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine tunapoishambulia serikali, watu wengine wanaona kwamba sisi sio wazalendo. Haya ni mambo ambayo yanaudhi, yanakera, yanaleta shida kwa taifa letu.
Operation hii inafanyika, hata siku moja hukufika kwenye maeneo. Ulikuwa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu wangu? Ulikuwa wapi? Watu wanabakwa wanakufa. Ulikuwa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu? Kwa utaratibu wa nchi yetu tumekupa kila aina ya usafiri, kuanzia ndege, helikopta, ving'ora kila wakati mfie mfie vinalia. Ulikuwa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu? Mambo haya yanatokea, alafu leo mjiondoe katika jambo hili, haitawezekana Mheshimiwa Naibu Spika.
Uharamu wa ufugaji ni nini? Jambo hili ikikosekana mtu wa kuwajibika, bunge hili livunjwe, kwa sababu hatuna maana ya kuwa wabunge Wa watu wanayouawa kila siku, wanayepigwa risasi.
Uzalendo wa taifa uko hatiani, uko katika mashaka. Sasa kama wote wamehusika, bunge limehusika, serikali limehusika, vyombo vya ulinzi na usalama vimehusika, ni jambo la kutafakari na kuwa na utulivu wa ndani sana sana. Je, Tanzania tutafika tuko wapi?
Ya sintofahamu imeendelea hapa mjini Dodoma, ambapo jinamizi la kumtaka waziri mkuu kuachia ngazi kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba ameshindwa kutekeleza majukumu yake limeendelea kumwandama. Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani.
Na tamati kusababisha Rais Kikwete kuunda tume chini ya Jaji Balozi mstaafu Hamisi Msumi na Jaji Stefano Mhema na Jaji mstaafu Vincent Limo. Hawa wakawa makamishna na wakili Frederick Mayunda kuwa katibu wa tume hii.
Rais Jakaya Kikwete amepokea ripoti ya uchunguzi wa operesheni Tokomeza leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya kupokea ripoti hiyo, Rais Kikwete amesema serikali itaisoma ripoti hiyo na katika wiki 2 itatoa maelezo ya jinsi ripoti hiyo itakavyoshughulikiwa.
Shukuru sana Mheshimiwa Jaji na majaji wenzako na makamishna na katibu kwa kazi kubwa mlioifanya, maana ili rundo la hapa kuonyesha kwamba kwa kweli kuna kazi kubwa imefanyika. Basi tutaisoma Lakini washukuru tu kwamba mmefanya kazi, mlipoona kumekuwa na haja ya kuongeza muda tumeongezeni, na was for a good cause. Na ukiona hai kazi iliyofanyika hapa. Na nashukuru kwamba jambo limefika mwisho ili tulimalize.
Rais Kikwete amepokea ripoti hiyo kutoka kwa Jaji mstaafu Hamisi Msumi ambaye ni mwenyekiti wa tume ambayo Rais Kikwete aliteua hapo mwaka jana na kuitaka ichunguze tuhuma mbalimbali za uvunjifu wa sheria, kanuni, taratibu na hadidu za rejea za utekelezaji wa operesheni Tokomeza. Aidha, Rais Kikwete aliipa tume hiyo jukumu la kupendekeza hatua stahiki za kisheria za kuchukua dhidi ya watakaobainika kuhusika na uvunjifu huo na kushauri namna bora ya utekelezaji wa operesheni kama hiyo hapo baadaye. Jaji Msumi amemweleza Rais Kikwete kuwa katika kutekeleza majukumu yake, tume ilitembelea mikoa 20 na wilaya 38 na kupokea malalamiko mbalimbali.
Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani.
Baada ya tume hii kufanya kazi na kuongezewa muda, matokeo yake yalikuwa haya: mawaziri waliojiuzuru ndiye aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa wakati huo Shamsi Vuai Nahodha, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi, waziri wa maliasili na utalii Balozi Hamis Kagasheki, na waziri wa maendeleo na mifugo na uvuvi Dr. Mathayo David Mathayo. Ukiyatazama majina hayo manne, yani Vuai, Kagasheki, David Mathayo na Nchimbi, majina matatu hayasikiki sana kwa sasa, na pengine hoja ilikuwa balaa hilo. Je, vikao vya CCM vinatuambia nini juu ya operation Tokomeza Ujangili? Kwa inavyoonekana katika kikao cha CCM kupitisha mgombea wao urais, rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alikuwepo. Je, Dr. Kikwete mwenyewe alishindaje kuwakumbusha kile kilichosababisha Nchimbi, Vuai, David Mathayo na Kagasheki kujiuzuru? Kulikuwa na maana gani kwa Watanzania wakati ule na leo hii?
Kaka nimesoma hiyo barua yako, nimefahamu usemayo, nakuja usiwe na shaka. Nakuja, nakuja, usifikiri nimekwisha sahau, mpenzi wangu jitulize, hakika mimi nakupenda. Roho yako bure, ipo hapa, mimi wako wewe. Maneno niliyokuwa nayo yote nimeshakwambia.
Nakuja, usiwe na shaka. Nakuja, nakuja, oho, usifikiri nimekushasahau. Mpenzi wangu jitulize, hakika mimi nakupenda. Usitungike roho yako bure, niko hapa, mimi ni wako wewe. Maneno niliyokuwa nayo yote nimeshakwambia. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu.
Kumbuka, waliopata vilema ni ndugu zetu, waliobakwa ni ndugu zetu, na watu waliofariki dunia ni ndugu zetu. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Haya yote mambo manne yanaelezwa ili kukumbusha hali ilivyokuwa, na Watanzania wanakumbuka, na Dr. Nchimbi mwenyewe na yeye mwenyewe asiwe anasahau haya na awe na maneno machache juu ya Tanzania. Chama cha Mapinduzi kinapaswa kuwa makini pale kinapoteua mtu kuwania uongozi katika hali ya sasa na kusimamia maslahi ya Tanganyika. Mashaka ni mengi kuliko imani dhidi ya wagombea wa CCM sasa. Akina Dr. Nchimbi wana wajibu wa kukaa na Chadema kuzungumza hoja moja baada ya nyingine. Sasa kuna hoja nyingi ikiwamo ya Tanganyika kujificha katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, na kwa hali hii jamaa hawa wa no reforms no election wanasikilizwa. Watanzania wana hoja, shida wanakosa mwelekeo wa mpokeaji na mtatuzi wa hoja hizo.
Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu.
MwAnA kwetu upo? Nasema ndugu yangu Dr. Emmanuel Nchimbi, wewe ni ndugu yetu, tunakupenda na lazima tuseme ukweli kwako wewe, maana jamii ina hoja nyingi. Je, yale maamuzi ya CCM Zanzibar ya kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, huyu mgombea urais wa sasa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na msimamo gani wakati huo? Aliweza kuwakanya wenzake wakati wanabadilisha katiba ya Zanzibar kuwa nchi? Maana sasa Zanzibar ni nchi kamili. Kwa hiyo Dr. Nchimbi, punguza maneno, kaa na Chadema, muone cha kufanya.
Mandama tie mandama luri. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo. Mama mama mama. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence.
MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu kinachoamuliwa na sisi pia kinaweza kutenguliwa na sisi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tikalise likombe ombe yambelanga.
Nini nazonga kasi lelo te bolingo silisi ngai nzoto fresile sona
Papa.
Nakokuwa matendeki ya soko mpona nzala ingalia songa papa na we papa.
Agie papa elelo nazala nanga ata nyama mpo natika kolela.
Bolingo ya bato ebale ya
Pinzoli yokanaki ngai kokana Julien Sorel papa na Anse lelo oyo yo profite na erreur moke nasali mpo yo boyanga.
Toyokanaka Fredi mokolimbisa moninga boni yo boy kolimbisa ngai Fredi wa bolingo na bolingo nyonso matata ezangaka te limbisa ngai wa yo susi elenga nzoto elenga nzoto ekwei na kati ya ebale mosoko ekomonana te eba liboso nasali yo papa e limbisanga.
Régis Touba, alors ozangi ba niveau universel.
Baye bazalaka kofinga mpe kotongo bakoma lelo bamasa ngai moto na mesana kobondela wa boloninga chéri. Je suis resté seul